Umeshawahi kujiuliza kwa nini idadi ya maskini ni wengi sana duniani? Ukifanya utafiti utagundua kwamba idadi kubwa ya maskini ni kwa sababu ya tabia za umaskini. Kwa hivyo tofauti kati ya maskini na matajiri ni tabia zao, na nitakupatia baadhi ya tabia ambazo ukizifanyia utafiti mtaani utagundua zinavyoleta utofauti baina ya wale wenye kipato na wale wasiokuwa na kipato. Jambo la kwanza, maskini wengi ni wavivu, wanapenda sana usingizi. Akipata fedha leo atatumia atakavyotumia, kesho hana haja ya kwenda tena kutafuta, kwa sababu anaamini mpaka ziishe ndio aende atafute zingine. Wakati tajiri akipata leo anatamani kesho aongeze ziendelee kuwa nyingi. Lakini maskini wengi hawana malengo makubwa. Wakiweka malengo basi wataweka vilengo vidogo vidogo tu, ninunue dera, ninunue bajaji, nipeleke mtoto wangu akafanye shopping, nikafanye kitchen party. Malengo madogo madogo, lakini malengo makubwa yanayoishi. Nataka nianzishe mradi huu mkubwa niufanye mimi na watoto wangu waje ufanye. Nataka nianzishe biashara hii kubwa, ikawe leo ikawe kesho. Nataka niwe kiongozi mkubwa mahala fulani. Hawana malengo ya jinsi hiyo. Wana malengo ya muda mfupi ambayo akiyatimiza anaona ameachieve, anafurahi, anakaa, anaanza upya. Kwa hivyo hawana mfumo ambao wameutengeneza kwamba kwa mfumo huu naweza nikakaa mimi, kesho akapanda mwingine, kesho kutwa akapanda mwingine. Hiyo ni tofauti kubwa sana kati ya maskini na matajiri duniani. Lakini eneo jingine, maskini wengi wana roho mbaya sana. Ni watu ambao wanaweka visasi sana. Kesi nyingi mtaani, kwa waganga, ukienda magerezani, kesi ndogo ndogo nyingi sana ni kesi za maskini. Wamepelekana magerezani na kufungana kwa vitu vidogo vya kawaida, wakishikilia vitu havitoki. Wewe ulifanya hivi, ulinifanyia hivi, ulisababishia vile, shilingi 2000 yangu ikafanya hivi. Wanauana kwa sababu ya vitu vidogo. Kuna watu ninyi mnafahamu wameuana kwa sababu ya shilingi 2000, wameuana kwa sababu ya shilingi 100. Wameumizana, wamechomeana nyumba kwa mambo ambayo tu wanaweza kuzungumza. Ni mguu mmoja tu wa mpaka, lakini wameshindwa kuelewana. Shamba imeleta mzozo mkubwa na imefanya mpasuko mkubwa. Matokeo yake wanakaa na chuki pasipo kuangalia fursa ambazo ziko mbele yake. Unapokuwa na chuki inakupofusha kuona fursa zingine ambazo unaweza kuzifanya. Sio watu wa kuachilia mambo na kusema hili nimeanguka, ngoja nijifunze, nianze moja au nipige hatua hii niende mahala kwingine. Kwa hivyo ni eneo ambalo linasababisha watu wengi wanaendelea kuwa maskini kwa sababu wanashikilia vitu sana, hawasamei kirahisi. Eneo jingine ambalo linasababisha hali ya umaskini kuwa kubwa na kutofautisha kati ya wao na matajiri, maskini hawapeani michongo. Wakikutana, vya kwangu ni vya kwangu, vya kwako ni vya kwako. Hata kama jambo unaona huliwezi, utapambana tu liwe la kwako. Potelea mbali, ngoja liharibike. Yaani kama chakula umekuwa nacho ndani kingi, hukigawi kwa mtu, utapambana, kitaharibika, utatupa. Lakini jirani kuna mtu anaumia. Kwa hivyo hawapeani michongo. Kuna fursa ya kazi, unaona kuna mtu anaweza, ni mtoto wa mwenzako, lakini kwa sababu tu ni mtoto wa mwenzako, huwezi ukamwambia pale kuna fursa za jeshi zimetoka, nitakusaidia nikushike mkono. Uweze kumwambia hapa kuna mahala unaweza ukaja kwa jeshi hizo ukapata kipato na wewe mwanako akasaidiwa, akavuka akaenda mahala fulani. Kuna mtoto amekwama ada, anakuja anahitaji msaada, lakini kwa sababu tu ya ile roho ya kwa nini kwamba huyu akikua akifanikiwa atanizidi, ataizidi familia yangu, atamzidi mwanangu, inakufanya unashindwa kumpatia mwenzako fursa. Kwa kufanya hivyo unajipunguzia na wewe fursa za baadaye. Nani ajuae huyu ambaye unamzuia leo katika hiki, ni katika kazi, ni katika shule, kesho anaweza kuja kuwa msaada kwako ama kwa mjukuu wako. Kwa hivyo maskini wengi ni watu ambao wana roho mbaya, hatupeani fursa, hatupeani michongo. Matajiri wanapokaa kwenye vikao vyao, kwanza wanazungumzia mafanikio, wanazungumzia changamoto, alafu wanazungumzia fursa zilizoko, pamoja na mengine ambayo anaweza akayafanya, lakini lazima washare hayo. Bwana, kuna dili hii unaiweza, nimekwama, niazime kiasi fulani cha fedha, nihitaji kufanya biashara fulani, nitafanya, ikifanikiwa tunagawana. Imekuwa bahati mbaya, wanaelezana ukweli.
Maskini tumejaa ujanja ujanja mwingi sana, na hivyo kuaminika kunakuwa ni kuchache sana, na mwisho wa siku kunaendelea kuweka gap kati ya watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa sana. Lakini maskini wengi ni watu ambao hawaamini katika uwezo binafsi. Yaani mtu ukiwa na juhudi binafsi ukafanya jambo likaonekana, wengi wanasema huyu ni chuma ulete, mwingine atasema huyu ni Freemason, mwingine atasema atakwenda kwa mganga. Tunaamini sana hivyo, na ndio maana asilimia kubwa ya waganga kule nje maskini wamejazana, kwa sababu kitu kidogo tu haamini kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hilo jambo mpaka apate usaidizi wa nguvu fulani. Itamchukulia muda, itamchukulia fedha, atapeleka kuku wake, atapeleka jogoo, atapeleka kanga. Hizo ni fedha, ni mali ambazo wanazipunguza katika vile alivyonavyo kujaribu kufanikisha jambo fulani, na mwisho wa siku miaka inakwenda inarudi, kwa mambo ya namna hiyo hapigi hatua. Lakini matajiri wengi wanaamini katika uwezo binafsi. Kwanza wana encourage watu wao kwamba unaweza ukafanya hili na ukafanikiwa. Wanawapatia exposure ya mambo ambayo anaweza akafanya, akajifunza kwayo na akafanikiwa. Ni eneo ambalo linatofautisha sana. Watu wengi ambao watoto na kwetu ni wa kawaida mitaani huku, hatuwapatii moyo kuonesha kwamba wanaweza wakafanya vitu vikatokea, ila unamwaminisha tu kwamba lazima kuwe na kitu fulani, lazima kuwe na kitu fulani. Wengi leo wanashindwa kufanya vitu kwa kuamini mpaka awe kwa mganga, mpaka awe na nguvu fulani ya mchungaji fulani, mpaka awe na kitu fulani na maji fulani na vitu vya namna hiyo, vitu ambavyo vinahafifisha uwezo wako kabisa. Kwa namna ambavyo Mungu alituumba, hakutuumba tukihitaji usaidizi wa aina yoyote. Vile ulivyo, hauhitaji mkate, hauhitaji maji, ila unahitaji imani yako kwa Mungu na juhudi zako, kwa sababu unao uwezo ndani yako, nje ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia ambavyo vya kibinadamu. Uwezo wa kubadilisha maisha yako uko ndani yako tayari, ulipewa siku ya kwanza wakati unaumbwa. Kwa hivyo eneo hili limeleta utofauti mkubwa sana baina ya maskini na matajiri. Viko vitu vingi ambavyo vinasababisha kuwa na tofauti kati ya maskini na matajiri, lakini hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia kule mtaani utagundua kwa nini kuna watu unaona wamepiga hatua na watu wengine hawapigi hatua. Kwa nini kuna watu wanamiliki viwanda na wengine hawamiliki viwanda? Kwa nini kuna watu wana malengo makubwa na watu wana malengo madogo? Ni mazingira ya kawaida ya jinsi hii yanayosababisha tofauti huo uweze kuendelea. Karibu fuatane nami uendelee kujifunza nami kwa jina la Daniel Ruhuro kupitia mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube. The world is open. Look closely.